Mwingine tena nashukuru Mungu kwa hii nafasi amenipatia ili kusudi tushiriki neno la Mungu hata asubuhi ya leo. Msikilizaji wangu, kama una Biblia, fungua nami katika kitabu cha Zaburi 112 mstari wa 6. Nitasoma tu vitabu viwili, Zaburi 112 mstari wa 6 na pia Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza kuendelea mbele. Tasoma. Biblia inasema kwamba kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki hukumbukwa milele. Isaya 38 mstari wa kwanza kuendelea mbele kidogo, inasema kwamba siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hauponi. Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Amen. Siku ya leo napenda nishiriki nasi neno la Mungu. Kichwa chake mwenye haki hukumbukwa. Mwenye haki ni mtu aina gani? Mwenye haki ni mtu ambaye anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, hatendi mabaya wala maovu. Kila chenye anakifanya anaenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Naongea nasi wana na mabinti wa Mungu ambao tumempokea Yesu. Ukisoma Biblia inasema kwamba kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi ilipoingia mauti akatupata wote, sababu sote tumetenda dhambi. Na pia Biblia inasema kwamba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni Adamu wa pili ndiye Yesu, tumepatanishwa na Mungu. Nataka niseme kwamba tangu Adamu alipoanguka wote tukawa tumehesabika wenye dhambi. Biblia inasema kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ukiwa mwenye dhambi, maanake kwamba wewe si mwenye haki. Lakini tumefanyika wenye haki sababu ya kumpokea Yesu. Maana Biblia inasema kwamba yeye mwenye hakujua dhambi alifanyika dhambi ili tuhesabike haki ya Mungu. Maanake yeyote ambaye amempokea Yesu, au wa kiume ama wa kike, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Na ninaongelea kuhusu mwenye haki. Biblia inasema kwamba mwenye haki hataondoshwa kamwe, mwenye haki hukumbukwa. Asubuhi ya leo nataka niseme hivi, ukiangalia katika Biblia utapata kuna vitabu vyenye vipo kule juu mbinguni. Kuna kitabu cha hukumu, kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha matendo mema. Mungu akinipa nafasi nitashiriki wakati mwingine, na pia kuna kitabu cha kumbukumbu. So kwa hivyo hapa nataka niseme kwamba mwenye haki, Biblia inasema kwamba macho ya Mungu yanamwelekea mahali popote anapotembea, na macho ya Mungu yanakutazama. Kwa nini? Ili kusudi kuweza kuona ni nini unachokifanya. Maanake chochote unachokifanya ukiwa hapa duniani, mbingu ina record, na ikirekodi, kuna wakati ambapo mambo yakitokezea, wakati utakapomwita Bwana, huenda kwa hizo vitabu kuweza kuangalia chenye unachokiongea. Ukisema Mungu kumbuka, ni kweli ama hapana.
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri kwamba kuna malaika ambaye hupeleka habari kwa chenye umekisema na chenye umekifanya, anapeleka habari mbinguni. So manake kwamba kama mwana na binti wa Mungu, elewa kwamba Mungu kukupigania, Mungu kukutetee. Wakati unaweza kuomba ukasema kwamba Mungu, kumbuka mimi ni mtumishi wako, ama uweze kuwa unamwombea mtu seme kwamba Mungu, kumbuka vile huyu amekutumikia, ni mwenye haki wako. Mungu huenda kwa vitabu vya kumbukumbu kuweza kuona, je, vile unatetewa mbele yake katika maombi ni ukweli, wewe uliishi njia ya mwenye haki ama hapana. Katika kitabu cha Hezekia, katika kitabu cha Isaya 38 utapata kwamba Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na Hezekia pamoja na kuwa mfalme alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuelekeza Israeli kuelekea kutenda kulingana na maadili ya Mungu. Yeye alikuwa ni mfalme, lakini pia alijitolea kumtumikia Mungu, na sababu hiyo ikawa kwamba yale yote aliyafanya aliandikwa mbinguni kwa kitabu cha kumbukumbu. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo alikuwa mgonjwa, alikuwa na kidonda. Hicho kidonda ingekuwa sahihi tungesema kwamba ni saratani. Nakumbuka pale awali kidonda kile kwa Kiswahili wanaita donda ndugu, chenye hakiponi hata kidogo, na akawa ameugua vibaya mpaka amedhoofika. Alipokuwa katika hali hiyo, Mungu akamtuma Isaya ili kuja kumpasha habari kwamba Hezekia, ugonjwa wako huu ni wa kufa, si wa kupona. Tengeneza mambo yako. Hezekia aligeukia ukuta, na alipogeukia ukuta akamlilia Bwana akasema, Bwana, kumbuka vile nimeenda mbele yako kwa njia ya ukweli na kamilifu. Ukisikia ukweli na ukamilifu, maanake katika maneno yake ni nini aliyaongea, matendo yake ni nini aliyatenda. Alipoomba hivyo, mbingu ilisikia na mbingu ikaenda kwa vitabu vya kumbukumbu kuona kwamba kweli chenye anasema ni ukweli. Mungu alituma Isaya kurudi kumweleza kwamba Hezekia, kilio chako kimefika mbele za Mungu. Mungu wa baba yako Daudi amesikia kilio chako na amekuongezea miaka 15. Nataka niseme hivi, my brother, my sister, ukiwa mtu mwenye umeokoka, elewa number one, uliokoka ili kusudi uweze kumsavu Mungu, na unapomsavu Mungu kuna faida yenye ambayo unaweza ukaipata kwa wakati huo, na pia ni hifadhi la kukutetea baadaye. Ndio sababu nasema kwamba katika kazi ya Mungu usiwe na visababu. Katika kazi ya Mungu usiangalie ni nani mwenye anastahili afanye. Ukienda kwa nyumba ya Mungu uone kwamba kuna nafasi, elewa kwamba Mungu amekupa nafasi ili kusudi ufanye. Siku moja utamkumbusha Mungu, kumbuka. Kumbe service yetu kwa Mungu, yale tunafanya kwa ajili ya Mungu yanatutetee wakati wa shida. Usiwe na sababu ya maombi, maombi ya mfungo usiwe na sababu, maombi ya mkesha usiwe na sababu, uinjilisti usiwe na sababu, kufanya usafi kwa nyumba ya Mungu usiwe na sababu. Sababu hayo, wakati tunakutana na vita, tukimwambia Mungu, kumbuka mimi ni mtumishi wako, Mungu huangalia kwa vitabu vya kumbukumbu na atakutetea. Elewa kwamba kuna wakati ambapo tunapitia mambo mazito, yale ambayo tunashindwa kuomba, nitaomba nini? Huo ndio wakati watu tunamwambia Mungu, kumbuka vile nimekuwa mbele yako. And that's why Biblia inasema kwamba kwa maana hataondosha kamwe mwenye haki hukumbukwa. Mungu hukumbuka mwenye haki, na anapokukumbuka anakutetea na kupigania katika jina la Yesu. Nikimalizia, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Yeftha. Yeftha alikuwa ni mtu ambaye alijulikana ni shujaa, lakini mama yake alikuwa kahaba. Alipomzaa kwa mzee anaitwa Gileadi, yeye mama huyu aliondoka. Biblia inasema kwamba wakati Gileadi alikufa, ikawa ni wakati wa kukawia urithi.
Yule alikuwa anagawia urithi, ikawa kwamba ndugu zake wakamfukuza, wakasema hauna sehemu ya urithi mahali hapa, sababu wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Version zingine sema kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Yeftha aliondoka akiwa analia, amehuzunika. Bali nashukuru Mungu, ichapokuwa alifukuzwa na ndugu zake, mbingu ilimhesabu kwa mwenye haki, na mwenye haki hukumbukwa. Yesu alienda akaenda mahali panaitwa Nob, akaungamana na watu mabaradhuli. Mabaradhuli ni watu wenye ambao hawana tabia nzuri. Tunaweza tukasema kama kipindi hiki ni watu wafuta bangi, watu wanywaji wa pombe, watu wenye wanafanya tabia mbaya, hawajali, hawashtuki, anaweza kufanya chochote kibaya. Lakini sababu alikuwa mwenye haki wa Mungu, alipofika kule au mabaradhuli alipata kibali kwao, na vile alipata kibali kwao, baadaye wakamfanya kama kiongozi wao. Wewe mwana na binti wa Mungu, tangu mpokee Yesu, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Sometimes kwa sababu ya mahali penye tumetoka, jina la jamii yetu linaweza kukufanya ujikute unaishi mahali penye si pako, uishi maisha ambayo si yako. Lakini nataka niseme hivi, sababu ni mwenye haki wa Mungu, na Biblia inasema kwamba mwenye haki hukumbukwa. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Yeftha akiwa katika kule hiyo nchi ya Nob, Mungu akakumbuka. Alipokumbuka, vita vikawaka kule kwao nyumbani, ambapo sasa hawana namna vile wanaweza kushinda. Ndipo wakakumbuka tulikuwa na shujaa wetu mwenye Mungu alimtenga kuwa mwokozi wa jamii. Walipokumbuka, yes, wakatafuta kumfuata. Mimi naomba hivi, wale ambao walikupiga vita, wale ambao walikunyang'anya position yako, wale wenye wamekalia kilicho chako, sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu, Mungu awakoseshe amani mahali walipo. Waliokutupa wakukumbuke, waliokusahau wakukumbuke katika jina la Yesu, na wakutafute mahali ulipo. Yeftha akiwa amekaa huko mahali penye hapafai, anafikiria nina kwetu, lakini nilinyang'anywa na ndugu zangu, nilinyimwa haki yangu na ndugu zangu. Akiwa ameketi anaona ndugu zake ndio wale wanaingia kwa geti, wanakuja wakiwa wameaibika, lakini watafanya nini? He is only the one mwenye anaweza kuwaokoa. Mi nataka niseme hivi, Mungu akikukumbuka atasababisha waliokuchukia watakupenda. Mungu akikukumbuka waliokukataa watakukubali. Mungu akikukumbuka chenye ulipoteza utakipata kwa jina la Yesu. Walipomfikia wakamwambia, ndugu yetu, tumekuja kukuambia urudi, sababu vita vimechacha kati yetu sisi na Wamidiani. Na akasema kwamba si mlinifukuza kwa nyumba ya baba yangu, tena mmenifuata? Wakasema, sikia, tunaongea mbele za Mungu, tukienda ukipigana vita ukishinda, wewe utakuwa kiongozi wetu. Waliokataa asiwe kiongozi, waliokataa wakamdharau. Kuna watu wamekudharau sababu hauna kisomo. Kuna watu wamekudharau sababu jamii yenu ni maskini. Kuna watu wamekudharau sababu baba yako na mamako hawana.